Pride.
Habari hii inatokea wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Kampuni ya Silverlands, wazalishaji wa vifaranga nchini, wameungana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwawezesha vijana kiuchumi kupitia mradi wa BBT, yani Building Better Tomorrow, kwa kuwajengea wananchi uwezo wa kufuga kuku kisasa na kuwapa mafunzo pamoja na mikopo ya vifaranga inayowezesha kuanzisha ufugaji huo, kama ambavyo hapa anabainisha Mwanamvua Ngocho, meneja masoko wa kampuni hiyo, akiwa Arumeru mkoani Arusha wakati akikabidhi vifaranga hivyo kwa wafugaji hao.
Asante. Mimi jina langu naitwa Mwanamvua Shamte Ngocho. Mimi ni meneja masoko wa kampuni ya Silverlands Tanzania Limited ambayo ina makao makuu yake Ihemi, Iringa. Leo tuko hapa ni kwa ajili ya kukabidhi vifaranga. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi vifaranga vya watu ambao wamekopeshwa na EFTA, na vifaranga vimekuwa ni vya Silverlands na chakula cha Silverlands. Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega aliiomba Silverlands iunge mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuboresha maisha ya Watanzania. Wameipa jina la BBT, yani Building Better Tomorrow. Kwa hiyo sisi tukawa tumejiunga katika programu hiyo kwa kutumia kuku. Tulitumia kuku kwa sababu ufugaji wa kuku ni biashara ambayo inatumia muda mfupi. Ndani ya mwezi mmoja unaweza ukawa umeshamfuga kuku na kuuza. Nafikiri ukiangalia hakuna biashara ambayo unaweza kuifanya na kupata matokeo katika mwezi mmoja. EFTA wametoa mikopo kwa wafugaji ambao mmewaona 16 ambao tumeanza nao, na wamekwenda mafunzo kwenye chuo chetu cha Iringa, na sasa tuna imani kwamba wana uwezo wa kukaa na hao vifaranga kuwalea kwa usalama mpaka siku watakapowauza. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku kubwa kwetu sisi kwa sababu hii ilikuwa ni grupu ya kwanza ya watu ambao wameingia kwenye hii program, na leo wanakabidhiwa vifaranga vyao ili wakaanze safari ya ufugaji wa vifaranga bora kutoka Silverlands na chakula bora kutoka Silverlands. Watu waliopata mafunzo watajua jinsi ya kumtunza kuku kwa usalama bila kutumia madawa ambayo ni hatarishi. Wamefundishwa jinsi ya kuweka usafi katika mabanda yao na katika miili yao wakati wanahudumia hao kuku. Kwa maana hiyo watafuga kuku kitaalam. Wanachopata ni package ambayo ni vifaranga bora na chakula bora watakacholisha mpaka watakapotoka. Kuku ni muhimu ujue yule kuku alikuwa anakula nini. Hawa kuku wao tunawapa pamoja na package ya chakula watakachokula mpaka wanapomaliza ufugaji wao. Huu mkopo wa EFTA hauna dhamana. Pili, mkopo wa EFTA unawapa siku 60 kurudisha. Na kuku wengi hawa waliochukua ni kuku ambao wanalelewa katika muda wa siku 30, alafu unapewa siku 30 ili uweze kuuza na kurudisha hizo pesa. Lakini vile vile riba ya mkopo wa EFTA ni ndogo sana kwa mfugaji. Kwa kweli hii ni mara ya kwanza kuweza benki au taasisi ya fedha kukopesha kwa ajili ya wafugaji wa kuku na vile vile kuwakopesha bila kuwaomba dhamana ya kwa maana ya collateral. Dhamana imekuwa ni kuku wenyewe ambao wanawafuga. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho EFTA wamekifanya, na kwa kweli kama tunasema ni kuunga mkono hizi juhudi, nasema EFTA wameunga mkono juhudi kwa njia kubwa sana.
Naitwa Nicomed Bohay, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya EFTA. Kama mmesikia, kitu cha kwanza ambacho tumefanya katika mpango huu ni kuleta utaalamu wa hali ya juu katika ufugaji wa kuku. Utaalamu huu unatolewa na Silverland na mtandao wao, lakini hasara kwenye biashara inaweza ikatokea, lakini tumekata bima. Au kuku wote ambao tunasema tunawakopesha wamekatiwa bima, na hii bima ni ile ambayo inakava majanga ya asili. Kwa mfano kama kuku itatokea wakafa wote, Kuna fidia ambayo inapatikana kutokana na bima. Kwa hiyo tumeweka hiyo kupunguza hasara kwa mkulima. Tunafanya kazi na kampuni za bima. Nikisema wamekatiwa bima sio EFTA, ni kampuni za bima ambazo zinafanya kazi kisheria katika nchi hii ambao tunashirikiana nao kata bima. Na kuna tolerance level. Kwa mfano wakifa chini ya 5% tunasema ni kawaida, sio janga la asili. Lakini ikizidi ile tolerance level ambayo katika mikataba hii ambayo tunaona kampuni za bima, mkulima atastahili kufidiwa.
Nashukuru sana. Kwanza kwa jina mimi naitwa Daniel Ruk, ni kaimu katibu tawala msaidizi eneo la uchumi na uzalishaji mali ambapo sekta ya mifugo pia ipo. Kimsingi katika mradi huu wa Jenga Kesho Bora, serikali kwa sehemu kubwa sana imekuwa ikishirikiana na sekta binafsi kuhakikisha kwamba huu mradi unaanza, lakini sio kuanza tu, lakini pia tumeweza kupata hii bahati ya kuanza kwa mradi ndani ya halmashauri mojawapo ambayo iko ndani ya mkoa wetu wa Arusha kwa juhudi kubwa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, lakini pia pamoja na juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha na viongozi wote wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli tumefarijika sana na tumekuwa na shauku kubwa sana, na ndio maana hata sasa unaona kwamba wananchi wa mkoa huu particularly kwenye hii halmashauri wameweza kuwa wa kwanza kabisa kupata fursa hii ya kuchukua hawa vifaranga ambao kimsingi pia EFTA wapo, lakini pia na wenzetu wa Silverland, lakini pia serikali kwa sehemu ina maafisa ugani kila eneo ambao watahakikisha pia kwamba wanafanya kazi bega kwa bega pamoja na wataalamu wa kampuni hii kuhakikisha kwamba wale wanufaika wote wanapata faida na malengo yaliyokusudiwa, na mwisho wa siku kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja, kuondoa tatizo la umaskini, lakini pia kuhakikisha kwamba kaya zinakuwa na lishe bora na maendeleo kwa ujumla wake.
Naitwa Flora Danford Kisando, ni mkazi wa Usa River. Ninapenda kwanza kushukuru kwa fursa hii, kuipata fursa hii. Ninasema asante kwa kuwa nashukuru Silverland, uongozi wa EFTA. Nashukuru pia hata chuo cha mafunzo cha Silverland ambacho kimeniwezesha mimi kujua namna gani ya kufuga vizuri. Kwa huko nyuma nilikuwa sijui mambo mengine mengi, lakini kwa kupata hiyo elimu nimeweza kujua mambo mengine makubwa. Na kupitia fursa hii naahidi kwamba nitaenda kufanya vile nilivyoelekezwa na nikuweza kufanya mambo makubwa zaidi kutoka hapa nilipo kwenda viwango vingine.
Umechukua kuku wangapi?
Nina kuku 500.
Labda ni makosa gani ambayo yanafanywa au yalikuwa yanafanywa na wafugaji wa kuku kama hawajapata mafunzo ambayo yanaweza kaleta athari kwa walaji ambao ni kuku?
No. Kwa kwanza tunasema kwamba mtu akiingia kufuga pasipo kupata elimu yoyote, anaenda tu kwa kujifanya nini, kwa kutumia akili zake na kupitia ushauri wa watu wengine. Lakini ukiingia kwenye mafunzo na ukajifunza, unajifunza mambo ya biosecurity, ni nini unapaswa kufanya na nini ambacho hupaswi kufanya kwenye nyumba yako ya kuku, ambacho kinakuwezesha wewe kupata ufugaji, kupata kuku ambao walio bora, wasio na magonjwa, wasio na athari yoyote kwa ulaji wa binadamu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.